Ikanijia sauti ikaniambia, Cosmas, unafikiri haya maisha yenu na huyu rafiki yako mwisho wake ni nini na wapi? Zikawa zinakuja picha, wanasema zile standard, yani ile living style yetu, mfumo wetu wa maisha, mapicha kama sinema hivi. Napiga magoti ni sali sala zetu kule tufundishwa maneno nimeyasahau, natetemeka. Kumbe Remmy ameniona, akanambia, wewe Chidumule, tulikuwa tuna kama mtu na mapacha mwenzake, vipi mtoto wa mama, njoo, hujapata nishai, njoo huku. Nikaenda kwenye jukwaa pale, akafungua konyagi, animiminie kwenye glasi hivi, nilipochukua mbele hapo mziki unaendelea. Nilipotaka kuweka hivi, nikaona ule panga wa Kiarabu wanaweka kwenye kiuno ule kama kucha wa simba hivi, unatoka kwenye glasi, nikaachia ile glasi poa chini. Katika familia kwa wazazi wangu ninaambiwa, kwa sababu mimi sikuwepo, baba yangu mkubwa ambaye ametangulia mbele za haki alikuwa anaitwa Mzee Julius. Yeye alikuwa ni mpiga ngoma kule kwetu anaita lipuga. Hiyo ngoma inachezwa na watu wazima, huwezi mkuta kijana kwenye lipuga. Yaani kama watu wanakusanyika kufarijiana kulingana na mapito na nini, hata nyimbo zao ukisikiliza ni kama watu wanaougulia maisha yaliyopita. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwimbaji tangu nikiwa mdogo, lakini si uimbaji wa vile, lakini ilihamasika au nilihamasika wakati niko Songea nikiwa mvulana. Nilipata bahati ya kuishi na mtu ambaye alikuwa kwa leo tungesema ni katibu mwenezi wa chama cha TANU, naye ameshafariki, Mzee Baptisti Makaburi Pili. Kwa hiyo vyombo vile vya propaganda wanasema vya youth, youth netball, youth football, youth league band, mimi nilikuwa naishi kwake kama houseboy. Kwa hiyo wale wapiga muziki wale wakifanya show zao, siku wanapokuja kuchukua hela ya sabuni na nini, pengine bosi amelala, anasema mwamshe mzee. Na kwa bahati nzuri yule mtu alikuwa kabila yangu, mimi ni Mdendeule, natoka wilaya ya Namtumbo, kijiji cha Mbimbi, Mission na Mabengo, ndio ilikuwa zamani KF, BRC na Mabengo. Kwa hiyo na yule bwana alikuwa ni mtu ambaye muungwana sana. Sasa alianzisha bendi yake ilikuwa inaitwa Kasese Orchestra Continental pale Songea. Nikazoeana na wale wanamuziki na baadaye aliletwa wanamuziki kutoka Dar es Salaam. Mimi nikawa ndio mtunza wa vyombo na nini. Siku moja tu nikamwambia kiongozi wa bendi, mimi naweza kuimba. Akaniambia niimbe, nikaimba wimbo mmoja unasema nchi nzuri kama Afrika. Ni aibu kubwa kusikia ina njaa, kusikia niko mdogo. Sio kijana, mvulana. Basi yule mkongo yule akasema kweli huyu, wakaanza kunitrain. Lakini mimi nilikuwa napenda sana gitaa. Nilikuwa nampenda sana Dr. Nico zamani, mpiga gitaa maarufu Kongo. Kwa hiyo niling'ang'ana kwenye gitaa, nikaanza kupiga gitaa. Nikawa napiga gitaa la bass. Sasa siku moja ikaja bendi kutoka Morogoro inaitwa Cuban Marimba ya Juma Kilaza. Na sisi na kabendi ketu tunaenda pale, wakipumzika sisi tunasema kujam, tuonekane na sisi. Sasa wale wapiga magita nilipokuwa nikiwasikiza kwenye redio, kina Ufuta, kina Ali Kishavu na wengine, nilikuwa navutiwa sana kina Hamis Fadhili, siku ile ninawaona live. Lakini kilichonishangaza nikaona wale washabiki, ule mdadu ukiwakolea hela anapewa mwimbaji, mpaka likawekwa debe pale, siku zile noti za mia mia zile za Masai, mpaka debe limejaa watu wanakajaga na miguu kushindilia. Nikaona kumbe huku kwenye magita huku, na kweli kwa umri huu sasa ningekuwa sina nguvu ile, ndio nikahamia kwenye uimbaji. Na baadaye nikaja Dar es Salaam, nikapitia bendi kadhaa, Butiama, Urafiki, Western, Da International, baadaye Mlimani Park, na nikamalizia na Dr. Remmy. Niliokoka nikiwa na Dr. Remmy. Na kuokoka kwangu sikushuhudiwa, sikuhubiriwa. Ilikuwa siku moja mitaa ya Kinondoni huko. Nilikuwa nimeenda kuchukua nguo zangu dry cleaner, lakini yalitokea mambo ambayo ilionekana kana kwamba ninakufa. Kwa sababu nilikuwa nasikia sauti inaniambia, leo nachukua roho yako. Leo nachukua roho yako. Hapo Kinondoni wanaita studio hapo. Kulikuwa na dry cleaner moja ya Wakongo fulani hapo ng'ambo ya studio. Sasa nimeshachukua nguo narudi nyumbani, hiyo sauti ikanitokea. Sasa mimi akilini Nikawaza zile hadithi za kizee kwamba babu yako akikupenda sana kuna siku anakuja kukuchukua. Sasa nikasema sasa babu hapa si ngoja nifike nyumbani. Ile sauti ni mbaya sana. Ikasema ufike nyumbani. Na kweli ghafla ikatokea hali fulani, nikajiona nikajihisi ni mtu nimeparalyze kutoka kiunoni kwenda chini. Naona nikajitahidi, nikafika hapo. Siku hizi ndio najua kuna mzee anaitwa Mzee Luvanda hapo. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya biashara ya mamalishe hapo nje, mama mmoja wa Kidigo hivi, mume wake ni shehe, sijui kama yupo, Shehe Maembe. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa mitaa ile ananifahamu, nilipofika pale nikawa nimechoka, nikamwambia mama, naomba maji ya kunywa. Akaniletea kwenye kombe, nikamwambia hayatoshi. Akanipa birika lile la vikombe sijui vingapi lile, nikanywa yote. Akaongea Kiswahili cha Kidigo, wewe mwanawe vipi? Nikamwambia mama, mimi nakufa. Yaani ndani yangu tayari ile ukiri wa kwamba nakufa ulishakamata. Una nini? Nikamwambia mama nakufa. Ndo akamwita mamake, mwiteni shehe. Shehe Maembe akaitwa. Nikajieleza sasa, basi huyu si mwanamuziki wewe, washamfanya kitu kibaya, makata huyo sijui na nini na nini. Wakaitwa vijana wakanibeba, wananipeleka kwa mtu mwingine fundi anaitwa Shehe Abdalla, hapo hapo Kinondoni, karibu na huo msikiti hapo Mtambani. Kwa Shehe Abdalla hii nyumba mimi naifahamu. Tukiwa kwenye barabara nateremkia kwangu kwenda kwa Dr. Mvungi hapo, barabara ya kwenda mahakamani, katikati ya barabara, ilikuwa Ijumaa mchana. Nikasikia sauti inasema, mwanangu, huko unakokwenda mauti imekutangulia, chochote utakachopewa ndio mwisho wa maisha yako. Nikamwambia wale watu nishusheni, walikuwa mnibeba kwenye kiti cha marimba mane kama mzega mzega, wakanishusha katikati ya barabara mchana, jua linawaka. Nikamwambia mimi siendi huko. Yule Shehe Maembe akasema basi hatuna mtu, maana huyo aliyepiga amepiga alafu amefunga. Yani unalogwa alafu wana lock password wanaijua wao wenyewe. Sasa wakaniacha barabarani, wakatawanyika.
Barabarani.
Nikasikia sauti nyingine ikaja, ina mamlaka lakini ni ya upole sana, ikasema mwanangu, nenda kanisani. Sasa kanisa lilokuwa karibu pale, na mimi nimezaliwa nimekulia kwenye Ukatoliki, Mwananyamala kule mbali, nilikuwa nahisi kabisa sitafika, kwa sababu ilikuwa hata nikiweka kidole kwenye ulimi hakuna mate, ulimi umekauka kama karatasi. Kanisa liko karibu Lutheran pale Kinondoni, naona
Ya kutoka pale.
Sasa kwa sababu mimi ni maarufu, mama mmoja naye ni marehemu Mama Mwita akapita pale, shemeji vipi? Nikamwambia nakufa. Akasema maskini, tulijua. Nikaona basi, kumbe mpaka watu walijua. Sasa mimi sikumuelewa, alisema walijua kwa nini sielewi, umeelewa? Baadaye nikamuuliza ulijuaje? Akasema tulijua. Sasa mengine siwezi kusema, yatagusa watu wengine. Ndo akaitaita vijana pale, nikabebwa. Sasa kundi la watu sasa pale na nyumbani kwangu hapo mahakamani karibu, kwa taarifa zikawa zimefika nyumbani. Mdogo wangu mmoja anaitwa Sadiki akakimbia, nikapelekwa kanisani pale Lutherani. Nilipofika pale, mimi sijui mchungaji, najua padre. Nimemkuta mtumishi anaitwa Fupe, yuko mpaka leo, siku hizi yuko kule sijui chuo kikuu kule juu kule Changanyikeni, sijui Chekeleni kunaitwa huko juu, Fupe. Nikafika nikamwambia padre, mimi nakufa, lakini naomba unifungulie kanisa nikafie huko ndani. Akilini mwangu nikajua kama nitafia ndani ya kanisa nitaenda mbinguni. Kumbe mbingu hata wapumbavu wanaitaka. Unaona? Imekuwaje? Nikamwambia wewe nifungulie tu huko ndani. Nikasikia tena parishi. Kumbe parishi ni tuseme ndio kama sekretari wa kanisa au sijui namna gani. Akafungua nikaingia huko ndani, na yule bwana alikuwa anakula akaacha kula akaja akaanza kunihoji ilikuwaje sijui na nini. Sasa hali inazidi kuwa mbaya. Uwezo wa kuona unaondoka, uwezo wa kusikia unaondoka, naona kama mawingu mawingu, kama picha picha. Mnaelewa? Nikamwambia sasa mdogo wangu akawa amefika, nikamsikia analia kwa mbali, kaka usife, nasikia kama mwangi hivi. Nikamwambia nenda nyumbani, kamwambie shemeji yako nimemsamehe yote na yeye anisamehe yote, mwambieni nimerudi kwa baba. Ndio ilikuwa tamko langu. Nikaanguka. Nilipoanguka chini, sasa sijui ni malaika, sijui alinishika humu kwenye makwapa akaniinua, Akaniweka kwenye kiti pap, alafu akanipiga kofi kali sana, akanambia fungua macho. Nikafungua macho. Nilipofungua macho na mimi sasa sijui ile nguvu ilitoka wapi, nikapiga ngumi mezani, pum! Ah, kumbe shetani sifi, Yesu ananipigania. Ilianguka radi pale ndani. Maneno mengine nilikuwa nasikia mimi peke yangu, lakini ile radi kila mtu alisikia. Halafu ikawa ni kama mtu kwenye mwili wangu, ni kama mtu ameflash choo, unasikia na hisi mapepo yalikuwa sasa Roho Mtakatifu ameingilia kati. Kama sekunde kadhaa akatokea mama mmoja akaja na gari Volkswagen Beetle sky blue, maji ya bahari rangi, inatoa moshi. Yule mama alipofika akasema tunaomba nipeni huyu mtu. Hawakumuuliza unampeleka wapi. Akanipakiza kwenye gari ndo akanipeleka Kinondoni pale TAG. Kulikuwa na semina, mwalimu wa semina alikuwa mtu mmoja anaitwa Labela, ametokea Canada. Nasikia ni mtu asili ya Kongo na aliwahi kuishi na alifungia ndoa pale. Mke wake ni mwenye asili ya Kinyamwezi, alikuwa kwenye semina Ijumaa. Alianza semina sijui Jumaa ngapi. Tulipofika pale sasa, bado kundi la watu, si umeelewa, wanafukuzia ile gari. Tulipofika pale akaja kunilaki, akaniambia sawa, ni wewe, nilipewa taarifa yako tangu Jumanne, wewe ni Cosmas. Nikasema ndio. Sasa nikageuka nyuma kuangalia nani ananifahamu amempa taarifa, sikuona mtu. Ndo wakanipokea wakanipeleka kwenye chumba cha maombi kwenye majamvi, kukawa na watu hawa, mchungaji Mlokozi na mtu mwingine anaitwa Semguruka. Shughuli ikaanza, mdogo wangu akiwepo sasa, ananiambia huu ulimi ni mrefu unazidi hata futi, halafu haya macho ni makubwa kuliko hata kiazi mviringo. Halafu kukawa na sauti nasema, huyu leo tunamnyonga, huyu ni wa kwetu. Semguruka sasa ananiadisha mdogo, anasema huyu mali ya Yesu, hapa upati kitu. Ilikuwa vita kali sana. Uso ulikuwa huku, hiki kilikuwa huku, macho yalikuwa mekundu, ni damu tupu. Baadaye ikatokea kama mtu amefungua champagne. Boom! Nikaanza kutapika. Vitu nilivyotapika nilikuja kuona tu kidogo baadaye ufahamu umerudi, ni uchafu kama vile sukari guru, sio sukari guru, nta sio nta, lakini harufu ni mbaya. Na nilikuta watu wametoboa makopo ya perfume wananyunyiza mle ndani. Wakaleta mchanga wakafagia. Nakumbuka nimeona baadaye ndio nilikuja kujua ni mchungaji Muro. Wanafagia pale wakaenda kusukutua, lakini akaja na mtu anaitwa Mzee Luvanda. Kumbe Mzee Luvanda ndio CEO wa ile Home Bible Fellowship ya kanda ile inayoishi mimi. Na nilikuwa hapo kwao, mke wake alikuwa analima, ni marehemu sasa hivi, yule mama yao kina Thomas, alikuwa analima lima bamia pale uwanjani, na mimi nilikuwa ndio mteja mkubwa wa bamia pale. Unaona, kwa hiyo nilianza kuizoea ile nyumba, kumbe kuna jambo mbele ya safari. Mungu hujua hatima ya mwanadamu. Unaona, Ijumaa hiyo sasa kilichotokea, sijawahi kupata furaha tangu nimekuwa na ufahamu kama siku ile. Nilisikia furaha sana, nikawa kama vile watu wanasema simama dede nikupe mkate. Natembea mle, lakini cha ajabu ilikuwa nikinyanyua mguu, mguu wa pili utakwenda kutoa labda mita 2 kule, yani ni kama ninaelea hewani. Na mdogo wangu ananiambia wakati ule anakemea, nilikuwa nanyanyuka mzima mzima kama ubao hivi kwenda juu. Huyu tunachukua Semguruka na Mlokozi wanashusha chini. Baadaye wakaomba, wakaniambia niende nyumbani, wakasema Jumapili uje ibada ya pili. Mimi nikaenda nyumbani. Naona? Basi no, ilikuwa Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi. Wakaniambia kesho uje ibada ya pili, maana ibada ya kwanza ina mambo mengi. Ah, nani aende ibada ya pili?
Maana zile hadithi nilivyoelezewa mambo yalivyokuwa, nikaona hata shetani asije akaniwahi. Nilienda ibada ya kwanza. Sasa ibada ya kwanza nimeenda, Rabela anahubiri. Kilichotokea cha adabu, nilianza kutetemeka, machozi yanamwagika. Baadaye nikaona huyu jamaa mbona anaongea habari zangu mimi tu. Nikageuka tena kuangalia kuna mtu kamweleza. Nilipogeuka nyuma hakuna mtu. Nilipoangalia kushoto hakuna mtu. Nikaangalia kulia hakuna mtu. Nikajiona mle kanisani niko mimi na mhubiri. Ikabidi niwe mpole. Nikatulia. Akahubiri. Akahubiri. Kama ni Kiswahili kile kisichokuwa na heshima, sema ni kama amenivua nguo. Ni mimi tu. Kukasirika nashindwa kwa sababu anaosema ni kweli. Rabela. Mzee Swai hakuwepo hiyo siku. Sijui alikuwa amesafiri. Basi baadaye akasema, lakini nina habari njema kwa ajili yako. Yesu anakupenda. Njoo mbele. Mimi nilikuwa wa kwanza. Cha ajabu nilipofika sasa pale karibu na madhabahu, ni kanisa la zamani lilikuwa bado dogo hivi. Kugeuka nikaona kumbe tuko wengi. Siko peke yangu. Akiwa pale juu anaomba, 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 niliona kitu kama flash ya kamera ikanipiga kwenye paji la uso, nikaanguka. Kilichoendelea mimi sijui. Baadaye ninaamka nikakuta bado anafundisha pale, watu wote washarudi, nimebaki mimi na garagara kama mende aliyepuliziwa dawa. Sasa natamani niinuke, siwezi. Akili ikanijia sema nitambae mpaka kwenye ukuta pale, nikishika ule ukuta pale nitasimama. Nikajitahidi, wahudumu wanakuja kama mwacheni. Nikafika mpaka kwenye ukuta. Nilipotaka ninyanyue mkono hivi, mkono haunyanyuki. Naona nilitubu bila kufundishwa. Nikapiga kelele, Yesu nisamee. Hilo nalikumbuka. Yesu nisamee, nisamee Yesu. Basi nilitupwa juu, inaweza kuwa hata futi 4 au 5. Nilipoanguka chini pu, niliamka nilikuta kwenye kile chumba cha maombi kule. Kule maombi yaliendelea, yaliendelea mpaka saa 10 naombewa. Baadaye ndo tukaondoka, nikapewa usafiri pale na mzee Luvanda, baada ya kueleza naishi wapi, mpaka nyumbani nikalala. Inasemekana mzee Luvanda alikuja kama mara 3-4 usiku. Akija mimi naongea vitu ambavyo familia haijui, akawaambia yuko kwenye operation. Yaani nilianza kunena kwa lugha kabla sijafumbua macho. Asubuhi pale mahakamani, kwa kawaida kulikuwa na uwanja wanafanyaga mazoezi. Nilikuwa napenda sana physics, mazoezi ya mpira. Mimi kwa namna yangu nilikuwa naona kama nimelala nusu saa, kumbe nililala jana. Ni asubuhi, mimi nafikiri ni jioni, labda saa 11. Navaa vifaa vyangu, mama ananiuliza vipi? Kama naenda mazoezini. Kama mazoezi leo saa hizi kuna mazoezi? Kaambia haya ndio muda wa mazoezi huu. Si unajua ile jua la asubuhi lile. Akaambia wewe hebu tulia. Vipi kwani? Anasema wewe kaa tu kwanza. Akatuma mtoto akakimbia akaenda akaitwa mzee Luvanda akaja. Oh, ndio nasikia neno mpendwa. Mpendwa, hongera sana. Bwana asifiwe. Kuna nini? Tulia. Unajisikiaje? Mbona nipotezea muda kwenda mazoezini? Ndio kumbe wananieleza wewe ulilala jana. Leo ni siku nyingine. He. Haya. Akasema mpikieni uji. Kapikwa uji nikala. Ndo sasa bwana mdogo naye amekuja naelezo yaliyotokea kule kanisani. Kusema nilimshukuru Mungu nisiwe muongo. Nilikuwa sijui hicho kitu kwamba Mungu anashukuriwa. Nilikuwa nimeduaa nini kimeendelea hapa. Lakini kumbe huko nyuma kabla ya siku hiyo ni Nilikumbana na nguvu ya Mungu ambayo ilinifanya mimi nikaacha mambo ya muziki wa dansi, tena kwa maandishi. Nikiwa na Remi tunakwenda Dodoma, wakati tunapanda hiyo milima ya Gairo hiyo, jana yake tulifanya show Morogoro, usingizi ukanijia, ikanijia sauti ikanambia, Cosmas, unafikiri haya maisha yenu na huyu rafiki yako mwisho wake ni nini na wapi? Zikawa zinakuja picha, wanasema zile standard, yani ile living style yetu, mfumo wetu wa maisha, mapicha kama sinema hivi. Nikashtuka nikiwa kwenye usingizi.
Ukiwa umelala hapo.
Sasa nilipoamka tunaikaribia hiyo Kibaigwa, tunakwenda Kongwa sasa. Sauti ile ile ikaja, sasa nimekuuliza mwisho wa maisha haya ni nini na wapi? Lifestyle sinema inakuja sasa. Ghafla nilimchukia Remi, nikajua huyu ndio chanzo tu huyu. Kumbe chanzo ni shetani. Remi na mimi tulikuwa tuna sail kwenye same boat. Tulipofika Dodoma, mimi siku ile sikupiga mziki. Yaani sina amani. Kwa kawaida ilikuwa lazima tulale kwenye hoteli yenye standard, sisi ni mastaa bwana. Kama ni Mwanza, Mwanza hoteli, kama ni Arusha, Mount Meru, kama ni Dodoma, Dodoma hoteli. Mimi siku ile sikuenda Dodoma hoteli. Nilimtoroka Remi, nikaenda kwenye kagesi ka shilingi 5,000. Napiga magoti nisali sala zetu kule tufundishwa, maneno nimeyasahau. Natetemeka. Usiku nimeenda kule wanakofanya show chuo cha mipango, wakati ule bado hawajahamia hii barabara ya Arusha mjini kati hapo karibu na sijui magereza sijui nini kule. Kila nikiangalia kule kwenye jukwaa mimi nakosa amani. Kumbe Remi ameniona. Akanambia, wewe Chidumule, tulikuwa tuna kama mtu na pacha mwenzake. Vipi mtoto wa mama, njoo, hujapata nishai, njoo huku. Nikaenda kwenye jukwaa pale, akafungua konyagi, animiminie kwenye glasi hivi, nilipochukua mbele hapo mziki unaendelea. Nilipotaka kuweka hivi nikaona ule panga wa Kiarabu wanaweka kwenye kiuno ule kama kucha wa simba hivi. Unatoka kwenye glasi, nikaachia ile glasi poa chini. Nikashikilia kichwa nalia, mama we. Remi nikamsikia anasema, basi weshamroga huyo. Waswahili wana wivu bwana. Washamwona anaenda Ulaya siku hizi wamemroga. Mimi nikarudi hotelini na asubuhi nikamfuata nikamwambia, bwana mibendi basi. Kuna nini mimi mwanamume mwenzangu niambie, tuambiane nimekosea hapa. Nikamwambia hata mimi sijui, lakini basi naomba nauli. Akanipa nauli kwa shingo upande. Nilipofika Dar es Salaam nikaenda Basata. Mimi mziki wa dansi basi. Wakanambia andika barua. Nikaandika, ikapigwa type, nikatoka pale nikaenda magazetini. Mimi mziki wa dansi basi, asubuhi redio zote pwa. Ndivyo ilivyoanzia mimi. Lakini kumbe ilikuwa ni kama mechi ya ligi, wanasema ile pre-match, maandalizi. Hivi ndivyo nilivyokoka mimi. Lakini nashukuru Mungu nilipoangukia mikononi mwa wiki iliyofuatia baada ya ile siku, Mzee Swai alikuwepo kanisani. Akatangaza, nasikia kuna mwanamuziki mmoja wiki iliyopita alikuwa hapa, yuko wapi? Nikainuka mimi natetemeka kama mto uliofurika. Unajua ile mabua yanaitwa matete yale. Nakumbuka mtu mmoja, nikaanza kuongea lugha ambayo siijui. Baadaye nimeloa machozi. Akaja Semguruka akaniambia sikioni, wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakutumia. Hivi ndivyo nilivyokuwa pale. Nikakutana na kina Mzee Kalinga, wakati ule walikuwa na kina Mwiruki kwenye ile fellowship ya wanaume kila Jumanne. Sasa ukaanza mtindo ule, si mtu maarufu bwana, unaalikwa huko kwenye mkutano, unaalikwa huko. Siku moja mzee akatangaza, Chidumule, wewe utafia dhambini. Wewe mtu hata Biblia hujajua kufungua, unaenda kuhudumu. Wewe unafikiri wokovu ni transfer? Ulikuwa magereza Kiwira, umehamia Mkwaranga. Crown ile ile, uniform ile ile, pingu, filimi, buti zile zile. Wokovu ni mabadiliko. Kaa tukufundishe umjue Mungu. Acha kurukaruka. Swai huyu. Mimi namuitaga Mjerumani. Yule baba aliniwekea msingi mzuri. Na kulikuwa na watu wazuri. Aliwekwa mtu mmoja, kijana mmoja wa Kihaya, sikumbuki jina lake, tulikuwa na Pete yule anaitwa nani yule? Baadaye alikuja kuwa mchungaji.
Ya, nimemsahau jina.
Sasa yule alipewa jukumu la kunifuatilia. Kila asubuhi anakuja nyumbani, kila jioni anakuja nyumbani. Kila asubuhi anakuja nyumbani, jioni anakuja nyumbani. Unaona? Na wakahamishia sasa Home Bible Fellowship nyumbani kwangu. Nikajenga na banda. Kila wiki wanakuja pale ili nisaidia. Mimi kwa kukomboa wakati mpaka nije kuimba hizi nyimbo za Injili ilinichukua miaka 5. Tangu 93 albamu yangu ya kwanza ilikodi 98. Swai alivyokuwa mkali. Na watu walikuwa hawajui kama mimi ni mwimbaji, kwa sababu sasa kule jina lilikuwa ni Cosmas Tobias, sasa huku jina Chidumule, na ndio linalofahamika mpaka sasa. Jina la Cosmas sio wengi wanaolifahamu. Naona? Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Kazi yetu ikawa ni kulala kwenye majukwaa ya mikutano, tunalinda vyombo, nang'atwa na mbu lakini malaria hamna. Nakumbuka zawadi ya kwanza nilipewa pale kanisani ilikuwa chupa ya chai. Naona baada ya kuwa mtii na mwaminifu kwenye kuhudhuria vipindi na maelekezo ya viongozi, nikapewa zawadi siku hiyo ya chupa ya chai. Ilinipa moyo sana kwamba okay, kumbe watu wananipenda. Namshukuru sana mzee Swai, namshukuru sana Mlokozi, alikuwa pungui kwangu wakati ule anaendesha basikeli yake ya Phoenix, na mchungaji Muro. Lakini pia nimshukuru sana mzee Kalinga, alikuwa kiongozi wetu kwenye ile fellowship kabla ya Mwiruki kuondoka kwenda Marekani, na mzee Lutembeka. Lutembeka of course mimi namzidi labda mwaka mmoja miwili, lakini nimuite tu mzee kwa namna yake, maana uzee mwingine ni majukumu. Aha. Nakumbuka mkutano wangu wa kwanza wa Big November mimi kushiriki pale, praise team ilikuwa inaongozwa na Mwarubalile, Zefania. Kwa hiyo alipokuja matangazo na mimi nikajiunga na praise team, wakanikatalia. Sisemi ni nani, lakini yupo na ni rafiki yangu sana sasa hivi. Umeelewa? Ikaniuma sana. Lakini niliporudi nyumbani nikaambiwa kuna mchungaji mmoja huko Morogoro huko anataka niende huko. Nikaenda. Nilipoenda kule nikamkuta mzee Makasi yuko kule. Makasi aliokoka miaka 2 kabla yangu. Kwa hiyo alipendekeza niende kule, lakini ni Mungu tu alimtumia. Ile siku kwamba wao tunatakiwa kwenda na mimi tukashuka Jangwani hapo tunakwenda. Yule jamaa aliyenikatalia yeye yuko kwenye praise team. Tukapanda tukaimba na huo born again tukaimba. Tuliposhuka wakapanda vijana fulani wakaimba mwimbo na maneno ya utatanishi. Mzee Lutembeka akamwambia shukeni. Tukarudishwa tena. Tukaimba tena. Wakati tunashuka praise team inapanda. Nikamwambia yule jamaa, umeona eh? Nilikwambia mimi nitamwimbia Mungu. We nani bwana? Malezi ya Swai yamenisaidia. Niko simple, niko flexible na hakuna jipya kwangu. Kama ndege nishapanda sana. Kama ni mahoteli nimelala mpaka hoteli za nyota 5 huko Ulaya, Japani, Australia. Kwa hiyo mimi si limbukeni wa maisha. Mimi ni limbukeni kwa huku kwa Yesu. Kwa hiyo ninanyenyekea kujifunza ili hatimaye na mimi niwasaidie wengine. Kwa hiyo kwa waimbaji nashukuru Mungu, waimbaji ni wengi, haswa kina dada wengi na wavulana wengi wameinuka sasa hivi. Ila mimi niseme tu, ili tuweze kushinda tusijue kabla hatujaelewa. Elewa kwanza alafu ndio utajua. Kwa hiyo mimi nililelewa nikaelewa nafasi yangu, na sasa nimejua kwamba mimi ni nani. Anasema ukijijua utajulikana, ukijielewa utaeleweka. Nakumbuka siku yangu ya Jumapili yangu ya kwanza pale Kinondoni, wale Victory Singers walipokuwa wanaimba mpaka nywele zilikuwa nasisimka. Akina Zefania, marehemu nani Masudi, kina dada wale Na mwalimu wao marehemu Marubalile. Mimi nahisi kukaa chini ya Gamalieli, kukaa chini ya mchungaji au wachungaji, hata wazee wa kanisa baada ya kuokoka ni muhimu sana, kwa sababu unaenda kwa mfano kwenye mkutano, mwimbaji humuone amebeba Biblia. Kama ni kwaya, wakimaliza kuimba utaona wanatawanyika wawili wawili, tena wawili wenyewe wa jinsia mbili tofauti, hao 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 wanakuwa sio sehemu ya mkutano, inakuwa wamehudhuria mkutano, sio kushiriki mkutano. Ni vizuri unapoalikwa kwenye mkutano ushiriki kwenye mkutano. Chukua notebook, chukua Biblia, unaandika tarehe, huo mkutano umeandaliwa na nani, mhubiri wa siku ni nani, ujumbe wa siku, mistari gani imesomwa, kama kuna mifano ilitolewa unaandika, ili itakusaidia baadaye kupitia. Mimi na nyaraka hata za tangu mwaka 90 na zimerundikana namna hii. Kila ibada lazima niandike. Siku hizi mimi ni mwalimu, nafundisha neno la Mungu, lakini pia bado ni mwimbaji. Ni vizuri kujifunza kwa waliotutangulia. Kubali kukaa chini, kubali kukosolewa, kubali kufundishwa, na ukifundishwa ufundishike. Itakusaidia wewe kuwasaidia na wengine ambao ni wachanga, wana upcoming. Lakini sasa simsemi mtu, isipokuwa nadhani ni vizuri ukiokoka, wanasema kujisalimisha kwa uliowakuta na kuangalia. Mimi namshukuru sana mtumishi Zefania Nyambele na Mzee Makasi. Mzee Makasi alikuwa anakuja nyumbani kwangu, tunasema kutia story, lakini sio story zile za zamani, ni story tu za ndani ya wokovu. Zefania wakati ule yuko customs, Mungu alimtumia kuifinance familia yangu. Ananiita, anakupa kabahasha, ukienda nyumbani unakuta something. Siku zinaenda, mimi kuondoa ule umaarufu wangu, sisemi kama ni adhabu, lakini nimewahi kuwa mhudumu chini ya mama ntilie, chini ya mti kwa miaka 3. Navaa apron, naenda Kariakoo usiku kununua ndizi, machungwa, nini kuleta pale, nanunua maini, natengeneza rosti. Yule mama anapika chapati tu, mimi natengeneza rosti, supu ya kuku. Na mama ana mdomo kweli, hata nikionja anambia baba utafanya kazi ya kula biashara. Sasa mimi ndio napika, nitakosaje kuonja chumvi? Lakini kulingana na misimamo ya kwenye ile fellowship ya wanaume, nilikuwa wakati mwingine nauliza maswali, wananijibu, yananisaidia kunipa ile stability, utulivu katika magumu unayoyapitia. Kweli tunahitaji kukaa chini ya wachungaji. Haijalishi mchungaji kama kiatu chake ni pea moja, labda ana shati moja Januari mpaka Disemba, huyo ndo mchungaji wako. Sasa kwa sababu wengine wanakuja wameokoka, wako well off, so umeelewa? Wametoka kwenye maisha wanazo, so umeelewa? Ana gari ana nini, lakini Mungu angalii hiyo. Ukisoma katika Waebrania 13:17 anasema watiini wenye kuwaongoza, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, watatoa hesabu. Kwa lile neno ni neno gumu ukilisoma kwa umakini. Na katika Galatia kuna neno anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake. Kwa hiyo kama kuna vitu unaona shida ni ile tu naosema mimi, kujua kabla hujaelewa. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu. Yesu mwenyewe anasema jifunzeni kwangu. Yeye alijijua ni nani, lakini alikuwa mpole na mnyenyekevu. Sasa kama umeokoka na umekuja huko vizuri, kubali kufundishwa, kubali maelekezo, kubali kuonywa. Mimi swali nionya madhabahuni kwa ukali, nikatulia, nikakaa miaka hiyo. Leo niko tofauti sana na Cosmas yule, tofauti. Umaarufu acha huko. Kumbuka yule jemedari mwanajeshi Mkoma alikuwa maarufu, lakini alipoambiwa akajichovye kwenye maji Alipotii akafanikiwa. Ya. Sasa usije na umaarufu kwa Yesu, na hicho ndio mzee Swai hataki kabisa. Ukija na umaarufu kwa mzee Swai atakunyoosha, lakini sio kwa kukukomoa, kwa kutaka kufanikiwa. Kinondoni imetoa watumishi wengi kwa sababu ya tabia ya yule baba na hata yule mama Heshimendi. Alikuwa ananiita saa nyingine ananiambia njoo na mke wako, anaongea, mkitoka pale amsemezani na mke mpaka nyumbani, kila mtu na lake. Na mzee Luvanda amenisaidia sana. Ya.
Naam, mbali na maono yako ya uimbaji, nini malengo yako ya baadaye?
Malengo yangu ya baadaye, ndugu mtangazaji, kwanza nataka kwenda chuo. Mimi kama ni kinyozi ni wale wa Mwembeni. Nanyoa vizuri, lakini kuna vitu ukienda VETA utaambiwa uwe na spiriti, uwe na Savlon, uwe na sterilizer kuchemsha vifaa vyako vya unyozi. Kwa hiyo ninakwenda Geti Lindi mwezi wa 8, intake ya mwezi wa 8, nimepata ofa. Yuko mtu amejitolea kutunza familia yangu, yuko mtu amejitolea kunilipia gharama za chuo na mambo mengine. Geti ni chuo kiko chini ya TAG, maana yake ni Global Evangelist Training Institute, kiko Lindi kule. Ukitoka Lindi mjini unakwenda kama unataka kwenda zako Mnazi Mmoja, hapo mahali panaitwa Nane Nane. Nilikuwa huko kama wiki 2 zilizopita. Mimi ninaenda kufundishwa, sio kusoma. Kusoma si unasoma mwenyewe. Mimi naenda kufundishwa kwamba sasa Chidumule, taifa kwa maana ya TAG tunataka tukutume, lakini tuwe na uhakika kwamba utakachokwenda kukifanya ni kile ambacho sisi tumekufundisha. Kwa hiyo ninajiunga na chuo Geti. Waimbaji wenzangu, twendeni. Vinyozi wa Mwembeni wananyoa vizuri, haswa wale wa Makonde. Zamani vinyozi wengi walikuwa wa Makonde, lakini wembe mmoja anatumia kwa watu wanne. Sasa kuna VETA siku hizo wanafundishwa kusuka, mapambo na nini. Kwa hiyo tunaenda kufundishwa, sio kusoma. Kule uendi kusoma, unaenda kufundishwa. Soma nyumbani kwako, lakini ili uwe mtumishi ambaye hata mimi nimeitwa kwenye makongamano mengi ya serikali. Tunakokwenda watakuja askari wakwambie lete vyeti vyako. Sio vibaya, lakini ni vizuri sana kwenda vyuoni. Sasa mimi naenda Geti. Baada ya hapo hao wanaonifundisha watanipangia kulingana na wao watakavyoniona niende wapi baada ya hatua hiyo. Umri si tatizo. Yesu alifanya kazi miaka 3.5, lakini hakuna mtu amefikia hata yani punje tu. Japokuwa alisema na kazi nisifanywa mimi mtafanya kubwa kuliko hizo. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe mimi nadhani alisoma ile miaka iliyopotea, alikuwa kwenye chuo cha vipaji maalum. Sasa mimi naenda Geti mwezi wa 8. Waimbaji wenzangu bado nafasi zipo, na kiongozi pale ni mtumishi Tumanieli Chanjalika, nimemkuta kule na walimu wengine. Ni vizuri, japokuwa siku ile nilipokuwa Geti nilisimama madhabahuni nikazungumza na kusanyiko la wanafunzi na watumishi wengine, na nguvu ya Mungu kubwa ilishuka pale. Chanjalika ni shahidi. Lakini bado katika kanuni, unajua katika jambo lolote kuna factor tatu: principle, terms wanasema na conditions. Lazima uwe navyo hivyo: kanuni, muongozo na masharti. Sasa ukienda chuo utajua kanuni, utajua muongozo na masharti ya hicho ambacho unaenda kufundishwa. Tusiendelee kuwa na ile wasema Roho Mtakatifu sawa. Wewe unajuaje Roho Mtakatifu naye alisoma? Vipawa, karama, huduma, shule. Shule. Mimi sina uhakika sana, lakini ninaamini kwamba mchungaji ambaye, kwa sababu hata hivi nilivyo sasa, kulingana na mikono niliyoipitia, Mlokozi, Muro, Swai, umeelewa?
Huyu mtumishi mwingine alikuwa Magomeni Kanemba. Hao wote ni walimu wangu, kwa sababu huwa nawaendea na wauliza maswali na wananipa heshima, hawanichukulii kama mtu tu hivi, wanakaa kwa sababu wanaiona nia yangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naenda mahali kufanya huduma, afu namwangalia yule mchungaji anavyosema, nasema da, kuna umuhimu wa kwenda kusoma. Kusoma ni muhimu. Hata kiongozi wetu mkuu na wewe kunaambia siku nyingi, sijui kama nakumbuka, Chidumule, nenda chuo. This time I'm going.
Barikiwe sana.